Tuangazie mechi itakayofuata sasa dhidi ya Liverpool na Brighton ambapo tunaona Liverpool ametoka kupigwa kipigo na kijana mdogo Plymouth.
Na Everton Game inayofuata.
Inafuata na Everton, lakini ambayo imepita ilichezwa Plymouth akiwa nyumbani akacheza na Liverpool na akamfunga goli 1-0 na mechi ikaisha.
Ndio mpira.
Na FA ukifungwa umefungwa.
Yaani ndio maana wakasema mpira wa matokeo matatu: kushinda, kudraw, kufungwa. Haijalishi kwamba wewe una kikosi bora, inategemea aina ya mpinzani unakwenda kucheza naye na approach. Tumezungumza mechi ya JKT Tanzania na Yanga, eh? Ndicho kilichoenda kutokea. Yanga anashindwa kumfunga JKT Tanzania. Unazungumza ile timu iliyocheza na Liverpool inashika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi, ile timu inashika nafasi ya mwisho kaenda kumwazilisha Liverpool. Manake mwalimu alifanya vyema mazoezi kwenye uwanja wake, akajua uzuri wa Manchester, akajua uzuri wa Liverpool, akajua weakness zake, ndio maana akaweza kupata matokeo. Ndivyo mpira ulivyo, yaani mpira hauangalii eti wewe mkubwa kiasi gani. Mpira unaangalia tu approach unakwenda nao kwenda kukutana na huyo mpinzani wako.
Kwa hiyo next match kati ya Brighton na Liverpool it's a win kwa Liverpool.
No, Merseyside Derby. Yeah, Merseyside Derby ni derby. Yenyewe ile Merseyside Derby ni derby. Na kwa miaka karibuni Liverpool anaonekana kumnyanyasa sana Everton. Kwa hiyo bado na hapa Everton, lakini narejea Merseyside Derby. Ile ni derby, lolote linaweza kutokea. Ingawa siwaoni Liverpool kukubali tena kupoteza mchezo wa pili. Maana ametoka kupoteza juzi, aya kucheza na Everton, kupoteza kwake itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu kwa maana ya wanajua pressure waliokuwa nayo. Arsenal yuko nyuma, anaendelea kufanya vizuri. Akitokea kupoteza huo mchezo, maanake gap linazidi kupungua baina yake na Arsenal. Lolote linaweza kutokea, lakini bado nawaona Liverpool wamekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo. Hata ukiangalia katika mashindano ya UEFA Champions League, angalia katika ligi kuu nchini England, bado wanaonekana kuwa bora, wana namba nzuri katika kila maeneo. Kwa hiyo to me bado nawaona Liverpool kuweza kupata nafasi kuelekea katika huo mchezo.